Tukisalia kanda ya Ziwa, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe mkoani Geita, Elias Kayandabila, amewasainisha wakuu wote wa idara wilayani humo mikataba ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kufikia malengo waliokusudia ya ukusanyaji wa mapato. Kayandabila amesema mkuu wa idara atakayeshindwa kutekeleza mikataba hiyo, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Nazareth Ndekia anayo taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Wakuu wa idara mbalimbali wa halmashauri ya wilaya Mbogwe wakisubiri kutia saini mikataba ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Vincent Busiga amesema wakuu wa idara walikuwa hawakusanyi mapato ipasavyo na kuwapelekea kuwa na madeni, na amewaambia wakuu hao kuwa kutokana na zoezi hilo la kusaini mikataba baraza lake litasimamia kikamilifu.
Sisi kama waheshimiwa madiwani tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara, hususan kuhusiana na ukusanyaji wa mapato ya ndani. Tatizo la uzembe katika ukusanyaji wa mapato ya ndani limepelekea halmashauri yetu ya wilaya ya Mbogwe kuwa na madeni mengi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbogwe Elias Kayandabila anaelezea faida za malengo kama wangekusanya kodi kikamilifu kwa mwaka wa fedha 2015-2016.
Ni pamoja na kushindwa kununua au kushindwa kuanza mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa maana ya kutumia electronic system for control of revenue collection. Lakini pia kwa kukosekana kwa hizo fedha kwa maana ya kufikia malengo, tumeshindwa kutoa 10% kwa vikundi 120 vya uzalishaji mali vya vijana na wanawake.
Na hapa akawa na neno kwa wakuu wa idara.
Tunaposema kuchukuliana hatua za kinidhamu, tutachukuliana kweli hatua, na niseme kwamba kwa mkuu yeyote wa idara au kitengo atakayeshindwa kufikia, sisi tutaleta kwenu mapendekezo kwenye baraza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuweze kuwavua hawa watu madaraka.
Wakuu wa idara nao wakazungumza.
Unapimwa kila ambacho umefanya, lakini tunachokifanya leo si cha ajabu sana, ni kwamba mkurugenzi wetu ambaye ndio mpya amekuja na kasi ya kutaka kila mtu sasa awajibike kadiri alivyopanga malengo yake kwenye bajeti 2016-17.
Kwa hiyo serikali hii naomba nipongeze kwanza kwa umakini wa kuteua watu ambao ni makini, wanaweza kufanya kazi kwa umakini. Mkataba tuliosaini na mkurugenzi utakufanya wewe ujibidishe ili uweze kuateni kile ambacho mmekubaliana na serikali yako.
Ukusanyaji huu wa mapato ambazo zitaendesha shughuli za halmashauri inatokana na sheria namba 9 ya mwaka 1982 ya serikali za mitaa, memorandamu ya fedha za serikali za mitaa ya mwaka 2009, sheria ya fedha za serikali za mitaa 2013 na kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Turejee hapa jijini Dar es